I'm excited for the players. I'm excited for the coach. More than anything, I'm excited for the fans. Today I saw them standing up and appreciating football. Yanga is playing a beautiful football. You cannot take that away from them. So we are just looking forward to more goals, more matches on the next coming week. We're playing against Ruvu. So we're preparing for that match. Today is done. 3 points in the bag, clean sheet again. So we're excited. It's good. It's good progress.
The future is bright. Is it the time that to take a trophy in this season?
It's still early days, but it's promising.
Congratulations.
Asante sana.
Striker ndo yule. Hiyo ndo Yanga.
Bwana, ninaye brother mwingine hapa nazungumza naye.
Mwaka jana tumepoteza sana.
Bwana, inakuwaje mzee?
Tunataka timu kama hii.
Bana, mimi naitwa Mudi Mzirai, ni shabiki wa Simba na leo nimekuja mahususi kushuhudia kile ambacho ndugu zetu wanakiongea, na kweli mnyonge mnyongeni haki yake
Yeah.
Mpeni.
mpeni. Kusema kweli mimi nafuatilia mechi zote, mimi ni mtu wa football.
Yeah.
Yanga mmecheza mpira mzuri sana.
Safi sana.
Yaani kadri timu inavyoenda unaona kabisa rhythm inapatikana, pattern za magoli unaziona kabisa. Lile biriani ambalo sisi tulikuwa nalo naona kama linakaribia kwenu, kama linaingia ya. Kwa hiyo yote kwa yote, msimu huu ligi ni tamu, na ukiwa unapenda mpira basi katika mechi kama hizi unakuja unaona wenzako wanafanya nini.
Safi sana.
Mimi nimekuja mapema, nimeona nje vibe, nimeona pia attitude ya mashabiki wa Yanga wako vizuri sana. Mimi niwapongezeni sana. Kwa hiyo tuendelee, lakini na pia kesho mje muone kwamba na sisi sasa tunarudi kwenye mechi ya kusi.
Tunakuja, kwa nini tusije?
This is football na mpira sio uadui.
Anacheza na nani? Anacheza na nani? Sawa.
Lakini mimi nataka nitume message kwenda kwa TFF. Mpira sasa hivi ni ajira, mpira ndo kila kitu. Wajaribu basi kuangalia hata miundombinu ya humu ndani waweze kuirekebisha, kwa sababu unaenda washroom nakuta hakuna maji, hakuna nini. Tunakuja tunafuata burudani. Sisi ni watu wa football. Kesho kutwa inakuja kucheza KMC, inakuja kucheza KMC na Azam, tunaenda kule Chamazi, tunaona utofauti wa kule na huku. Kwa hiyo inabidi warekebishe miundombinu ambayo ipo, kwa sababu mpira sasa hivi ndio kila kitu. Angalia umati ambao ulikuwepo leo ndani hapo. Kwa hiyo TFF wana vitu vingi sana vya kufanyia kazi kuhakikisha facility inaendelea kuwa katika standard nzuri.
Kwa hiyo unataka utuambie kwamba Simba ya mwaka huu kuishi naye kutokana na mpira ambao analipiga.
Simba sio kuishnei, kwa sababu kama unakumbuka huko nyuma viongozi wetu walishasema ili Simba iweze kuendelea kuwa vizuri tunahitaji pia wapinzani ambao wako vizuri. Na Yanga naona wamefanyia yale mapungufu yao kazi na wanakuja vizuri. Na sisi pia hata katika mechi ambazo tumeanza mapungufu yameonekana, tunaamini technical bench yetu itafanya kazi vizuri na sisi tutarudi. Hii ndio ligi ambayo tunaitaka. Yanga ikiwa vizuri, Azam iwe vizuri na Mungu awe vizuri, KMC mwisho wa siku ligi yetu inakuwa vizuri, au sio? Yote kwa yote, this is football, mpira sio uadui. Mimi ni Simba lakini leo nimekuja na nimesuzika kwa ile burudani ambayo nimeiona.
Kwa pila hili ambalo analicheza mtani wako, endapo kwa sasa hivi labda ukutane na kwa mpira huu ambao mtani wako anaucheza, endapo wakutane sasa hivi Simba na Yanga, mnahisi kama ngapi zitahusika kwa mnyama?
Naam? Unasema? Unajua katika dabi kuna vitu vingi.